Kilomita 440 zimewachukua washititi wa lugha ya Kiswahili kutoka Dar es Salaam, zamani ikiitwa Mzizima, kwenda mjini Dodoma katika ukumbi wa Hazina, makao makuu ya serikali na chama kinachotawala nchini Tanzania. Mara hii kwa namna pekee si kupiga kura tena kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mara hii kwenda kuadhimisha siku maalum kabisa ya Kiswahili. Majid Mswahili na washititi wengine lukuki walilazimika kuabiri chombo hiki kutoka Dar es Salaam, lakini vile vile ikumbukwe wengine walipanda boti kutoka visiwa vya Pemba na Unguja kuja Dar es Salaam na kuadhimisha siku hiyo adhim na aushi, siku ya maadhimisho ya Kiswahili. Ilikuwa ni miaka, baadaye ikafika mikaka, lakini sasa tunazungumza saa chache zimebaki kuadhimisha siku yenyewe. Jumbe Abdallah anachukua fursa adhim ya kuratibu shughuli hii nzuri kabisa ya kuwasafirisha washititi wa lugha ya Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania kuwapeleka makao makuu ya serikali mjini Dodoma. Inatajwa Dodoma joto likiwa limechachawiza hivi sasa na zabibu zikiwa chache zaidi, lakini njiani kulikuwa na burudani ya kutosha, usafiri ambao umeratibiwa kwa ubia Jumbe Abdallah pamoja na Daktari Sob Ahmed Yahaya. Kulikuwa na burudani za namna yake katika njia, watu ni kula na kufurahi, kucheka na kutabasam mpaka tunafika hapa chini ya milima ya Uluguru tukiwa tuna amani na furaha tele. Safari hii itakomea mjini Dodoma. Tumeambiwa takriban saa 7 dakika 17 zitatuchukua kutoka Dar es Salaam kufika makao makuu ya serikali mjini Dodoma. Hii ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili ambapo anatajwa mgeni rasmi atakuwa Mama Samia Suluhu, mmoja ya kina mama waungwana katika bara la Afrika kupigwa mfano. Mimi na wewe tusogee pale mjini Dodoma tukaone maadhimisho ya Kiswahili yatafananaje mara hii. Hizo ni siku chache zimepita baada ya Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kufanya tamasha kubwa. Mara hii BAKIZA na BAKITA wanatupeleka mjini Dodoma. Hebu twendeni Dodoma tukaone kunani huko mjini Dodoma. Mimi naitwa Majid Mswahili, endelea kufuatilia.